Tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, zimebakia siku chache kwenda kuangazia mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya National Al Ahly kule nchini Misri, mchezo ambao unakwenda kutoa taswira nyingine kwa upande wa Simba akiitafuta nusu fainali, ikiwa mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa nyumbani akipoteza goli 1-0 mbele ya National Al Ahly. Nini ambacho anakizungumza Anuary Binde, rais wa takwimu kwa upande wa Simba, takwimu zake, lakini pia kuelekea mchezo huo, nini ambacho kifanyike kwa benchi la ufundi la Simba? Anaiona nafasi ya Simba kwenda kupindua meza kule nchini Misri mbele ya National Al Ahly, au kipi ambacho Benchika akiboresha kwenye kikosi chake kuitafuta nusu fainali kwa mara ya kwanza kwa upande wa Simba? Karibu na Muhammad Alhaji Zuberi Mpusa nyuma ya kamera. Anwar, vipi, kwema?
Kwema, habari?
Safi za kwako.
Ah, poa poa.
Sema leo ni Fool's Day. Hujakutana chochote hivi ukachanganyikiwa ghafla?
Hapana, nimeamka tu nyumbani nikaja moja kwa moja ofisini. Nashukuru Mungu sijapita pita mitaani kufanywa na mimi mjinga.
Mjinga kwenye siku hii ya leo.
Ya.
Anuari, pengine tujikumbushe namna ambavyo Simba walicheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya National Al Ahly tarehe 29. Wanakwenda kukutana na mchezo mwingine tarehe 5. Kabla ya tarehe 5, kile ambacho walikifanya Simba kwa upande wa uwanjani kinaridhisha au bado kuna maboresho mengi yatakiwa yafanyike?
Ya, kwa kile ambacho Simba amekifanya kwenye mchezo uliopita ni kitu ambacho alitakiwa kukifanya na maeneo mengi alifanya vitu sahihi, lakini eneo muhimu ambalo linaleta utofauti wa vitu vyote ambavyo unavifanya ni eneo la umaliziaji, kwa maana kuchukua sasa mpira baada ya kutoka kwa Ayubu kupita kwa kina Inonga, kwa kina Ngoma na wengine wote, kuweka ule mpira nyavuni. Hapo ndo Simba ambako alifeli, na kama ukishafeli hapo na mwenzio akapatumia hapo vizuri, basi unakuwa katika wakati mgumu kidogo. Kiuhalisia Simba, na ndaongea hii na ndaongea na ndaongea tena, katika mechi ambayo ameitupa ni mechi ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly. Kwa nini? Kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa kwa upande wa Simba kwa muda mwingi, kuanzia umiliki wa mpira kwenye kutengeneza mashambulizi, kufanya attempts na kila kitu sawa. Utofauti ni ile dakika ya 4 tu ambayo Al Ahly walipata goli, lakini ukija kwenye upande wa nafasi, nafasi 13 Simba wametengeneza, nafasi kubwa mbili wamezikosa, ambazo let's say umezitumia kama Al Ahly walivyotumia nusu nafasi yao, kwa sababu huwezi kusema hii ni full nafasi, nusu nafasi baada ya Inonga kutokuwa makini kwenye kuondoa ile hatari, ndio umepata hapo goli. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wana kazi kubwa ya kufanya ugenini, lakini kwa upande wa nyumbani wamemiliki mpira. Nilikuwa naangalia hapa, mimi sipendi kuweka vitu kichwani, unaweza ukavichanganya. Asilimia 63 ya umiliki wa mpira, mashuti umepiga 20, nafasi kubwa mbili umezipoteza. Lakini pia mbali ya hayo yote bado kila kitu walikuachia uhuru Al Ahly wao uwafate wao waweze kukukaba tu na kuondoa hatari. Kwa hiyo kwa upande wa Simba watazijutia sana hizi nafasi. Unaona Chama katengeneza nafasi nyingi tatu, Mtiba Sonki katengeneza nafasi, Kibu kakosa nafasi, Onana kakosa nafasi. Kwa hiyo ni mchezo ambao kama Simba au kama mchezo huu ungeugeuza, alafu Al Ahly wangekuwa na takwimu hizi, mashambulizi haya, tungekuwa tunaongea mengine hivi sasa. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania nimeumizwa na hii kitu. Simba walikuwa wanaweza wakafanya zaidi, lakini wameishia hapo walipoishia. Na mimi naamini mchezo wa dakika 90 za Cairo ni mchezo mpya kabisa na ni mchezo ambao hauwezi kuwa hivi. Al Ahly nyumbani kwao hawawezi kupa muda hivi, hawawezi kukupa nafasi waliokupa ya kutengeneza nafasi juu ya nafasi, kukosa nafasi juu ya nafasi. Wao watataka wa dominate mchezo, watataka waonyeshe wako nyumbani, na hapo ndipo mchezo unapokuwa mgumu. Sikatai wala sibishi kwamba mpira una matokeo yake, na inawezekana tunachokiongea kikao opposite, kwa sababu mimi hapa sasa natoa maoni, kinachotoa ni opposite, lakini kama asilimia katika 100 basi ni asilimia 20 kwa Simba kuweza kupindua matokeo, kwa sababu Al Ahly ni wazoefu hasa maeneo haya.
Group stage wanakuwa na ujinga ujinga wao fulani hivi, unaweza ukaona wazembe wazembe, lakini wakifika kwenye eneo la kwenda nusu finali, robo finali, kwenda kwenye mtoano, wanakuwa wako tofauti kabisa. Kwa hiyo naamini wataufunga mchezo, lakini pia watajaribu kwenda kuumaliza kabisa kwa kupata goli moja au mbili, ili Simba wasiwe tena wanaweza wakatishia nafasi yao. Kwa hiyo uwezekano kwa Simba kufuzu upo, lakini watatakiwa wapitie mateso makubwa sana kuweza kwanza kuwazuia Al Ahly wasije, lakini wao pia kuwa makini sasa ugenini kwenye pressure, kutumia nafasi ambazo nyumbani ungeweza kuzitumia bila pressure. Kwa hiyo nafasi ipo kwa Simba, lakini nafasi finyu sana.
Takwimu zinaridhisha za nyumbani.
Zinaridhisha sana. Hizi takwimu ukizichukua bila kuangalia ubao wa matokeo unaweza ukajua Simba kashinda goli 2, 3, 4. Na takwimu hizi ndo hizi hizi ambazo mara nyingi Simba amekuwa akitengeneza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sawa. Mara ya mwisho unamuona Simba anakuwa juu ya Al Ahly hivi, sikumbuki ni lini. Mara nyingi inakuwa yani hivyo. Hata ule mchezo ambao alishinda goli 1-0 wa Miquissone, unakumbuka, bado Simba alikuwa chini kwenye umiliki wa mpira, alikuwa chini kwenye kutengeneza nafasi, alikuwa chini kwenye kila kitu. Lakini mchezo huu Al Ahly alimwacha Simba afanye kila kitu, lakini nafasi yake moja ambayo ameipata ikawa imeleta tofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema kuachiwa, isha alichokifanya hapa, kuachiwa ugenini ni ngumu sana.
Unadhani kocha Benchika na kazi kubwa ya kufanya kuelekea mchezo wa marudiano pale Cairo?
Kazi kubwa ni kuwarekebisha wachezaji wake waweze kuwa sasa katika pressure ya chini, kuweza kufumania nyavu, kwa sababu Simba asipofunga goli hakuna namna, katoka. Kwa lazima afunge goli. Sasa kama unatengeneza nafasi na watu hawafungi, hapo ndo ambako sasa Benchika anapata ugumu wa kazi yake. Kazi yake yeye ni kutoa mpira kwa Ayubu uende mpaka golini kwa mpinzani, na hiyo kazi inafanyika kwa ufanisi, nafasi zinatengenezwa, lakini watu wa kuweka mpira nyavuni ndo tatizo. Sawa? Hapo sasa lazima Onana turn up, Kibu Denis turn up, Chama turn up, awe ni Jobe, awe ni Kobla, awe ni Kanuti, wote hao wana nafasi ya kuweza kufunga. Kwa wao kama hawatofunga, mtamlaumu tu Benchika, kwa sababu kazi yake anaifanya, mpira unaonekana na watu ambao wametoka uwanjani siku ile, huoni kuna mtu anamlaumu kocha. Kila mtu lawama zinaenda kwa wachezaji. Na hapa sasa ndo baadaye mnakuja kuwatia tena viongozi kwenye pressure kwamba kama tungeshinda ile mechi maana pressure ni kwa chini, lakini sasa hivi tena watu inabidi waanze kufikiria tena kuleta quality nyingine, gharama zinaongezeka, umechukua wachezaji ambao haujawatumia vizuri, na biu wateme mwisho wa msimu, utafuta wachezaji wengine, pesa hivyo. Kwa hiyo unakuta budget inaharibika hapo. Lakini kama wachezaji wanakuwa na turn up, una uwezo wa kupata ubora wa mchezaji kwa misimu miwili mitatu, maana hata budget inakuwa chini kidogo.
Kwa wachezaji ambao walisajiliwa dirisha dogo, Jobe pamoja na Kobran ni washambuliaji, walitoa Baleke na Moses Phiri, lakini mwalimu kwenye mechi ile hakuanza na namba 9 au hakuanza na hao watu, baadaye aliingia Jobe kipindi cha pili na dakika za jioni. Unadhani bado hawajafita au hawajatoa kile ambacho mwalimu alikuwa anakitegemea kwao?
Maandalizi ya mchezo yanakuwa uwanja wa mazoezi, na yule ambaye anaperform vizuri uwanja wa mazoezi ndiye ambaye anapata nafasi ya kuweza kucheza katika mechi. Kwa hiyo inawezekana kwenye plani yake walikuwa hawafiti, inawezekana walikuwa hawana performance nzuri mazoezini, kwa sababu ziko nyingi, lakini mwisho wa siku Benchika yeye ndo anajua kwa nini ameweka nje. Lakini hata ukiangalia performance ya karibuni, bado mtu kama Fred halizishi. Yaani kumwanzisha na unasema mtu huyu anaenda kunipa matokeo mazuri, nategemea afunge goli, bado kidogo Jobe naona anahangaika huko, ana pop up kule, lakini bado kuvaa viatu vya wale walioondoka ni kazi. Namuondoa Baleke ambaye alikuwa na wastani mzuri sana kufunga tokea amekuja dirisha dogo mpaka msimu huu unaanza, alikuwa yuko katika eneo zuri sana. Kwa hiyo kupata replacement yake ndani ya dirisha dogo nayo ni taski kubwa. Kwa hiyo inawezekana walicheza kamari, walijua italipa, lakini mpaka sasa hivi hawa wachezaji kwangu mimi bado hawana namba nzuri na hawaridhishi, na sio kwangu mimi tu, ni jambo la wazi. Hata mashabiki wenyewe wa Simba wanawaona wanavyocheza na bado hawaridhiki nao.
Kwa upande wa kule Cairo, Simba wawe makini maeneo gani kwenye uwanja wa nyumbani sawa National Al Ahly?
Simba wawe makini kwenye maeneo yote, kwa sababu huu mchezo unaenda kubadilika. Naamini mimi hivyo kwamba tulichokiona hapa kinabadilika. Al Ahly atachukua possession, atawalazimisha Simba kufanya makosa, atalazimisha kwenye mabeki, atalazimisha kwa pembeni, atafanya kila njia ili mradi aweze kuua mchezo mapema.
Sawa. Kwa hiyo Simba lazima wawe makini nao sasa wanaweza kupata nafasi kwenye kutumia labda counter attacks, mashambulizi ya kushtukiza, lakini hao watu kwenye mashambulizi ya kushtukiza wa kuweza kumaliza mchezo wapo. Sasa kama watakuwepo, ndio wanatakiwa wawe makini. Nafasi moja umeitumia, nafasi mbili umezitumia zote, hapo mnaweza mkaenda. Lakini hii ya nafasi 13, hata nafasi moja umeshindwa kuitumia ugenini, huwezi kupata nafasi hizo. Yaani ugenini huwezi kupata fursa hiyo ya kupata nafasi 13 na hata moja upati. Umeona? Na ndio maana hata wao Simba wale wanyima Al Ahly hapa Uhuru. Al Ahly wametengeneza nafasi tano tu. Yaani mashambulizi matano tu wamefanya. Sawa? Na ni moja tu ambao limekuwa na umakini na moja wakakosa. Lakini tofauti na hapo ulikuwa unaona kama forward ya Al Ahly ilikuwa ipo likizo. Sitegemei hii kitatokea kule Simba akadominate tena kule. Sitegemei. Inawezekana, lakini mimi kwangu mimi sitegemei. Atataka kuonyesha ukubwa wake Al Ahly, atataka kucheza kama yuko nyumbani. Kwa hiyo Simba ndo ataenda kule kama underdog, na Simba ataenda kule kama mtumwa, kwenda kukimbiza mpira, kwenda kuukaba, kwenda kumpa golikipa aanzishe mapema, kwenda kumpa mtu arushe mpira mapema ili mradi muda usipotee. Ndio hiyo itawe. Na tunawajua wale akiamua kupoteza muda wanaweza hiyo shughuli kujiangusha kufanya nini. Kwa hiyo Simba nafasi yake ilikuwa hapa. Kule nafasi yake imekuwa ngumu sana, na yeye mwenyewe ndiyo ameisababisha, na yeye mwenyewe ndio akujilaumu.
Shukrani sana.
Shukrani.